Ulipoona huko nje kwamba kuna fursa, basi ukasema ngoja kati ya hawa watu ninaoongoza basi ulete na huku kundi maalumu hili la kipekee. Kwa hiyo tunakushukuru sana wabunge wanawake kwamba uliona ni muhimu na sisi tuweze kujifunza kile ambacho wewe ulikuwa umejifunza huko. Lakini pia wabunge wanaume leo wamealikwa humu ndani kwa sababu na wao wanapenda kufahamu, lakini pia wanapenda kwenda na wanawake sambamba. Kwa hiyo tunawashukuru sana wabunge wanaume ambao mko humu ndani, na tunaamini katika ufuatiliaji wa jambo kama hili, kwa sababu upitishaji wa sheria mle ndani unahitaji wanaume pia. Asilimia za wanawake haziwezi kupitisha mle ndani, ukisema ndio wanawake peke yenu itakuwa haijapita sheria. Kwa hiyo tunawahitaji wanaume. Sasa wakifahamu haya mambo kwa kusikia kutoka kwenu wao wenyewe, inawasaidia kujua namna ya kwenda na hoja zinazotolewa na wanawake. Sasa nizungumze kidogo kuhusu hii asilimia 30 ambayo ndio tutaisikiliza hapa leo. Kwa kifupi tu ni kwamba waheshimiwa wabunge tuliohudhuria mafunzo haya, naamini kwamba yatatufungua wigo wa uelewa juu ya ile sheria tuliyotunga wenyewe ili tuone utekelezaji wake kwenye maeneo yetu, na pengine kuna haja tukishawasikia tutajua kama hiyo haja ipo au haipo, kwa sababu hata ile asilimia 10 ambayo wanapewa wanawake asilimia 4, vijana asilimia 4, watu wenye ulemavu asilimia 2, haikuwa hivyo mwanzo, iliwekwa tu 10. Alafu zilipoonekana changamoto hapa na pale za utekelezaji, tukabadilisha ile sheria ama tukaiboresha ile sheria kwamba katika hizo 10 mlizotenga muhakikishe 4 ni za wanawake, yani ziweke pembeni kabisa wanawake, vijana na makundi na kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hata hii kulingana na tutakachosikia leo tutajua ile 30 na yenyewe pengine tuitenganishe kabisa, ili hawa maafisa masuhuli kama wanapata changamoto kwenye kusema hivi hapa nikishawapa vijana ndo nimemaliza, nikishawapa wazee nimemaliza, au nikishawapa wanawake nimemaliza, ili tuhakikishe makundi yote yanaguswa. Kwa nini ni muhimu kugusa makundi yote? Nimesema hapa kuhusu watu wenye ulemavu, lakini wanawake pia na vijana. Sasa utagundua hapa wanaume tuko nao humu ndani, kwa hiyo wazee ambao wako kundi la wanaume wao hawana mahali wanapojikuta, labda awe ni mtu mwenye ulemavu, kwa sababu mwenye ulemavu kule hakujatajwa awe ni wa umri gani, lakini kimsingi unalikuta kwamba kundi la wanaume ambao umri umesogea hakuna mahali wanapoguswa. Kwa hiyo tukiwa hapa inatusaidia, kwa sababu haiwezekani kundi moja likawa linabaki nyuma kila wakati, japokuwa nafikiri kwa ujumla wake, kwa sababu kuna makundi ambayo hayakupewa kipaumbele huko nyuma ndio yanayotazamwa sana, lakini kuna hili kundi pia likiachwa nyuma tena tutaanza kurudi huko nyuma kuanza na lenyewe tena kulisogeza mbele. Kwa mafunzo haya nimesema hili ili kusisitiza namna ambavyo mafunzo haya ni ya muhimu sana kwetu waheshimiwa wabunge, lakini pia wawezeshaji wetu watakapoletewa maombi mengine na TWCC hapa, basi msisite, mjue kwamba elimu inahitajika zaidi kwa wabunge, ili wakishaelewa basi wanajua cha kwenda kusema kule na wananchi, na inarahisisha zaidi hata wao kuleta hoja zao wanapotaka jambo fulani libadilishwe. Kwa hivyo mimi niwaombe, japokuwa Tanzania Women Chamber of Commerce mnashughulikia tu biashara, lakini kwa sababu biashara ni pana, hili ni eneo mojawapo tu, lakini wabunge hawa wanahitaji elimu kwenye mambo yote yanayohusu biashara. Sio hili tu eneo la ambalo leo semina yetu ni mahususi kwa maana ya asilimia 30 ya manunuzi ya umma. Kwa hiyo na maeneo mengine yanayohusu biashara, kwa sababu kama nilivyosema zile asilimia wanazopewa kule vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, wabunge hawa wanazisimamia vizuri, na kwa hivyo wataweza kusimamia vizuri ili hii sehemu ya asilimia 30 wakielewa vizuri, lakini na maeneo mengine, ili tuendelee kuwashauri wananchi wetu kule kufanya biashara vizuri, na wao wakue sana, kwa sababu chombo hiki kimetengenezwa maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wanawake. Kwa hivyo tunatamani tuwaone wafanyabiashara wanawake wengi sana wakiongezeka huko na biashara zao zikikua, na si tu kukua sasa kwa upande wa wanawake kama nilivyosema, kwa sababu tuko na wanaume na tunahitaji support yao hasa kwa mafunzo yanayokuja hapa bungeni, basi tutakuwa tunajitahidi na wao kuwagusa kidogo, kwa sababu ukija hapa ukazungumza tu wanawake wanasema kwa hiyo sisi sasa vipi? Lakini hawa walioko humu ndani msiwe na wasiwasi, Kama mtazungumza tu kuhusu wanawake, hawa wana amani tele, kwa sababu na wao wenyewe wakiwa maeneo kama hawa ni wanawake, wala hawana neno. Msiwe na wasiwasi. Jamani, baada ya kusema haya, nimefungua rasmi mafunzo haya na tuko tayari sasa kuwasikiliza.
Mheshimiwa Spika, serikali imejitahidi sana kuwezesha kundi maalum wakiwemo wanawake waweze kushiriki kwenye kukuza uchumi wa taifa lao, ambapo mwaka 2016 yalifanyika mabadiliko ya sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 katika kifungu cha 64 kifungu kidogo K katika kipengele cha pili kwa kutoa nafasi kwa makundi maalum kuweza kushiriki katika fursa za manunuzi ya umma ili nao wawe na usawa katika kufanya biashara za umma na wenyewe waweze wakakua. Kwa mujibu wa mabadiliko hayo, kila taasisi ya umma inatakiwa kutenga bajeti ya 30% kwa ajili ya kuwawezesha makundi ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Vijana na wenye ulemavu wako Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini wanawake wako wizara yangu, kwa pamoja wakaunganishwa wawe wanufaika kwenye hii sheria ya manunuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria hiyo kwa lengo la kuhakikisha inanufaisha wanawake. Na wapongeza sana TWCC kwa kuweza kuja na wazo la kufanya tathmini ya utekelezaji wa hii sheria, kuona ushiriki wa wanawake na makundi maalum kwenye manunuzi ya umma, tathmini ambayo taarifa yake nilizindua wakati wa mkutano uliofanyika tarehe 9 Juni mwaka 2022 jijini Dar es Salaam, na hapo ndipo kwa kuona uzito wa yaliyomo mle, mimi kama waziri mwenye dhamana nikasema hapana, sijivungi hapa, lazima niombe ushirikiano ili hiki kitu kizuri kipelekwe kwa wabunge wanawake wakakifahamu na wao wapime watakaporudi kwenye halmashauri zao wakati wa mikutano ya mabaraza ya madiwani kwenye zile halmashauri na kamati mbalimbali za yale mabaraza ya madiwani, wawe na kitu cha kusema wao wenyewe, wachangamshane kule, waweze kuongeza kasi ya utekelezaji wa hii sheria muhimu, sambamba na kuwahamasisha wanawake walio kwenye maeneo yao wafahamu, wajiamini, waweze kuhitaji na kuona umuhimu wa kutumia hizo fursa ambazo serikali imeweka. Kwa hiyo mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muhimu kwetu sisi kama wabunge, lakini kama wawakilishi wa wanawake wengine wote walioko kwenye majimbo yetu, pamoja na walemavu, pamoja na vijana, ili wafunguke kuhusu sheria hii, nini bado kimebaki ili utekelezaji uweze kuinuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali kwamba semina hii sasa inayowezesha wanawake kushiriki kwenye manunuzi ya umma watapata picha kamili. Bado kuna sekta nyingi hazitekelezi matakwa ya sheria hiyo, watakuwa ni watu watakaoenda kuchokoza mada ili utekelezaji uweze kuinuka. Hivyo uelewa wenu ni muhimu sana. Na niseme Mheshimiwa Spika, tunakutana na wadau wengi sana. Tuna wadau wengi sana nchi hii. Tunajielekeza kwenda kujiratibu vizuri kabisa ili kile kilichopo kwa wadau hawa sisi tuwe daraja, bunge liwe daraja. Tukitaka mambo yaende vizuri mpaka kwenye halmashauri, mpaka kwenye vijiji, ni kuwawezesha hawa wabunge waelewe wadau wetu nchini wanafanya kitu gani, maana utekelezaji unafanyika kwenye halmashauri zao, taarifa za utekelezaji zinajadiliwa kwenye mabaraza yao. Hivyo tutaweza kuchochea kwa kiwango kikubwa utekelezaji. Si kwamba wadau hawatekelezi, wanatekeleza, ila wanapata changamoto ambazo wanakosa mtu wa kuwasemea, unakuta hatuongei lugha moja. Kwa hiyo tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha wadau wote wanakuja hapa wanawasilisha mawasilisho yao ili na wao target zao ziweze kufikiwa vizuri. Tuna masuala ya wanawake ya kuwawezesha kiuchumi, lakini tunataka tuigawe hii nchi kwenye korido kama 3 au 4. Tujue wanawake gani wa maeneo yepi wanazalisha nini, kama ni parachichi, kama ni maembe, kama wanazalisha, kama ni mwani, kama ni kitu gani, alimradi haya yatafanyikiwa iwapo hapa kwenye bunge lako tukufu itakuwa kitovu cha wawezeshaji wote kuja kutoa semina ili tuweze kuupa mwelekeo wa taifa letu kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kimkakati, na hata nchi za nje zikijua kwamba Tanzania wanawake wamepangwa wanazalisha kitu fulani kwa ukubwa wake sehemu fulani, basi wataweza kuingia mikataba ya kuwawezesha hata wawe na mashamba yao makubwa, lakini mwisho wa siku sheria ya manunuzi inawalindaje? Utekelezaji wake utakuwa hivyo.
Sheria hii ya manunuzi Inakuwa kandamizi kutokana bei wanayowapangia na gharama wanazowaingizia wanawake inakuwa kubwa sana. Kwa mfano, mnunuzi ambaye anakwenda mnunuzi wa mazao, iwe ufuta, iwe karanga, iwe kahawa, iwe na kitu chochote, lakini ile sheria wao wanapachika vitu vingi ambavyo vinamfanya mwanamke akwazike na kazi kubwa anayofanya ya kulima. Kwa mfano, tuwe mfano, kuna ununuzi wa ufuta, watakwambia tunalipia stakabadhi ghalani, gharama za usafiri ambazo zinachukua gari kutoka mikoani kupeleka Dar es Salaam, lakini cost analysis zote zinakwenda kwa mkulima. Matokeo yake hii sheria kwao inakuwa kama ni kandamizi. Tunakuja sheria ya wanawake ambao wenye ulemavu. Wanawake wenye ulemavu wengi wengi hawaajiriwi kazi, wengi wanakuwa ni wajasiriamali na ni wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini sheria hizi zinawafanya wanawake wale waingie gharama kubwa kwa vitu vyao wanavyotaka kununua kwa ajili ya kuwasaidia kikazi. Kwa mfano, mlemavu ambaye haoni akitaka kununua kompyuta, zile devices zinazokuwekwa mle ndani zinakuwa bei yake kubwa. Matokeo yake badala ya kumsaidia huyu mwanamke mlemavu angalau hata aweze kujisaidia katika shughuli zake, lakini zile devices zinazokwenda mle ndani zinakuwa kandamizi. Mfano, mtu asiyeona anahitaji atumie touch screen. Anaponunuliwa touch screen, bei yake ya mtu wa kawaida anaponunua kompyuta inakuwa ni tofauti na huyu mlemavu. Lakini vile vile sheria hizi zinakwenda mpaka katika mikopo. Tunaona wanawake ambao ni wajasiriamali, anachukua mkopo, ananunua bajaji. Leo naona limekuja hapa wanawake wamekuja, walemavu wamekuja kwa ajili ya issue ya bajaji. Bajaji inanunuliwa kwa 2,500,000, lakini inapofika katika ununuzi mlemavu ananunua bajaji kwa milioni 14. Sheria hii kwa watu wenye ulemavu ni kandamizi. Je, mmejipangaje kama wizara? Pamoja mnasema sasa hivi walemavu mmewatoa, lakini bado kuna wanawake ambao ni walemavu. Hawa wanawake walemavu wanaonunua mabajaji kwa bei kubwa na ikawa kandamizi kwao, mmejipangaje kama serikali kuliona ili na kuwakana wale wanaouza mabajaji wasiwakandamize hawa wanawake, iwe wajikuta wanaweza wanakwenda na wenzao kibiashara? Si hivyo itakuwa ni kandamizi, walemavu hawanufaiki na hii sheria.